Tunashukuru sasa ugeni wetu unaingia, anaingia tayari, msafara umeingia kwa ukakamavu kabisa, kipokea viongozi wetu. Mgeni wetu rasmi ameingia. Naam.
Ndugu mgeni rasmi Daktari Precious Nguli, tuko mbele yako idara ya huduma za vijana kutoka jimbo la TRVF tunakukaribisha kwenye uzinduzi wa ofisi za jimbo. Zoezi linaloendelea kwa ajili ya kufundisha skafu. Karibu.
Tumefungua ofisi hii officially, ile inaitwa officially, na saa hii imefunguliwa.
Amen.
Makofi, shangilia.
Amen.
Tumeingia humo ndani, tumezunguka. Hakika tumeshangaa sana kazi nzuri kubwa ambayo mmeifanya. Ninaomba niwapongeze sana viongozi wote ambao mmesimamia kazi hii. Tukianza na wale waliolala wakaota, waliokuja na maono haya, lakini wale ambao wakayabeba, walipokea maono hayo na kutembea nayo. Tukianza na wale waliotafuta ardhi, waliokaa na kupanga, waliochora mchoro, waliosimamia ujenzi. Kila mmoja inaonyesha alisimama kwenye nafasi yake ipasavyo. Hakika kila mmoja wenu ana kiti chake mbinguni. Kazi mlioifanya sio ndogo. Nimeona chembe chembe na mbegu ambayo mmeipanda katika kuwalea washarika hawa, sasa mmevuna kupitia kazi hii. Nimewahi kuhudhuria makambi yenu. Nimeona jinsi ambavyo kanisa limejipanga, sio tu kwenye majengo, katika malezi na makuzi, na ndipo sasa hivi tunavuna kile ambacho mmepanda. Na sio hivyo tu, hata kwenye maofisi yetu washarika wa kutoka kwenye dhehebu hili na kwenye kanisa hili pia tunawaona jinsi ambavyo wanaenenda.
Kwa hiyo na mimi ninasema ninaunga mkono kazi ya uinjilisti iendelee.
Mimi nitaanza kushukuru washiriki hawa leo ndio mashuhuri pengine kuliko sisi wote, kwa sababu ndio wamesimamisha jengo hilo lenye sura ya kimataifa. Nilisema jengo hilo lenye sura ya kimataifa. Uhitaji kioo ukiwa ndani ya lile jengo. Floor ile iko ndio kioo. Inama tu kama unataka kuona uso wako, na utauona, na kama kuna kandasti kameshika mahali utakaona. Unajua kukua ni baraka ya Mungu. Yesu asipokuwa karibu nawe mzee, huwezi kuenda popote. Kuna ile siku mnaikumbuka, Yesu alienda kwa ile harusi pale kwenye kale kamuji ka Kana ya Galili pale. Yesu alishabadilisha maji kuwa nini? Without any talking to anyone. Kama maisha yako yamejaa tu maji, maji tu, biashara yako ni maji tu. Na sisemi maji yale ya chupa, yaani ni vitu ambavyo havina value. Vitu ambavyo havina value ndio vime characterize your life. Let me tell you something. There is one man I know, and his name is Jesus. He can change your water into wine. He can change your job into wine. He can change your family into wine.